Na mtazamaji, habari za hivi punde zinazotufikia katika chumba chetu cha habari ni kwamba uamuzi ambao Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kuutekeleza hapo awali kwa kweli umeweza kutupiliwa mbali na ikiwa ni furaha kubwa kwa kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja. Naam, mtazamaji, Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kuunda tume ya uchunguzi ya kuchunguza mauaji yaliyoweza kutokea Shakahola. Sitisho la hivi punde limeweza kutolewa na jaji wa mahakama ya juu Lawrence Mugambi ameweza kutupilia mbali mipango yake Mheshimiwa Rais William Ruto. Ila kabla nikufahamisha zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, kulingana na mahakama ya juu ambayo Lawrence Mugambi ndiye anayeongoza, ameweza kubaini na kuweka wazi kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto, kundi ambalo aliweza kulibuni liweze kuchunguza vifo vilivyoweza kutokea katika eneo la Shakahola, kwa kweli halina manufaa yoyote ile kwa umma. Ikumbukwe hapo awali kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alipoweza kwenda katika eneo la Shakahola aliweza kupata wakati mgumu na kipindi kigumu kuingia katika shamba hilo ambapo miili kadhaa iliweza kupatikana katika shamba hilo, ila habari za hivi punde zimeweza kuthibitisha ya kwamba uchunguzi uliokuwa umeweza kubuniwa na Mheshimiwa Rais William Ruto ni lazima uweze kusitishwa ili mkondo mpya uweze kuchunguza mauaji hayo yaliyoweza kutokea Shakahola. Na ikumbuke kwamba kutokana na kauli hii ya mahakama ya juu itaweza kuwa furaha kubwa kwa kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu kundi ambalo Mheshimiwa Rais William Ruto lililoweza kulibuni liweze kuchunguza vifo katika shamba la Shakahola kuweza kusitishwa huku kundi lipya likianzishwa rasmi? Je, maoni yako ni yapi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CA Media, bye bye until the next video.